Masanja Television, we do gospel.
Alisema ukipata wajukuu
He said, when you get grandkids, bring them back to me.
uniletee. Kwa hiyo wakati wananiaga tumepiga hatua,
So when they were sending me away, after I've left a few steps,
kama niko mwisho wa jengo kule,
this distance, like at the end of this building,
mama nataka tu kupanda kwenye baiskeli niliyokuwa nasindikizwa nayo, mama akapiga kelele, kuna jambo nimesahau, kuna jambo nimesahau, ngoja nije nikwambie.
when I was about to go to get on that bicycle that was supposed to take me, my mother shouted and said, well, there is something I have to tell you.
Kwa hiyo akamwacha baba kule alikokuwa tumewaaga,
So she left my dad where he was,
na akaja katikati kama usawa wa halfway na kule nilikokuwa nimeshafika.
and she met me halfway from where I was.
Akanambia, umesikia lile jambo alilokuambia babako?
And she said, did you hear what your father told you?
Akasema, mwanangu, huko mjini unaokwenda kuna ukimwi, usifanye mambo hayo.
And she told me, my son, where you are heading to in the city, there is something called HIV AIDS. Please avoid sex.
Kwa nilipoenda shuleni,
So when I went to school,
hata mtu aliyeenda tu kwenye disco
even if there was a person who attended the disco,
akirudi, nilikuwa najua huyu inawezekana.
when they would come back, I would look at them that maybe they've already gotten there.
Kulikuwepo na haya mambo ya disco disco haya.
There were these disco things happening in schools.
Nilikuwa nakumbuka mama alichoniambia.
So I will always remember what my mother told me.
Nikaishika sheria ya mama aliyoniambia.
So I stood by the law of my mother.
Kwa hiyo mama, simama kwenye nafasi yako.
So as a woman, take your position.
Mimi nimefurahia sana katika maisha yangu baada ya kuwa nimepata, kama alivyosema mtumishi wa Mungu, baada ya kuwa nimepata mke mwema.
And so I enjoyed my life after I was able to get a good wife, just like the way the servant of God said.
Kwa hiyo na hivi leo tungekuwa wote hapa, lakini alikuwa kwenye huduma,
So we were supposed to be together here, but she's somewhere in ministry.
kulikuwa na mkesha,
They had an all night,
tuna watoto wanne na kila mmoja yuko na jukumu lake, mmoja mwimbaji, mmoja mwenyekiti wa fellowship na mwingine anatuanzishia kanisa.
and we have 4 kids. And all our kids, they all have different duties. One is a singer, one is the chairperson for our fellowship, and another one is a prayer warrior.
Na mimi ni baba mwinjilisti ninapokuwa.
And I'm an evangelist. I'm always there.
Kwa hiyo moja kubwa ambalo niliona nilisemee ni kusimama kwenye nafasi yako kama Mungu alivyokutuma.
So what I want to encourage you women is that you should take your position as what God has destined you to be.
Hizi changamoto za kila siku za maisha ya kawaida,
The challenges that you're facing on your daily life,
chukulia kwamba ndicho kitu kinachotakiwa kukupa ushuhuda.
just take it as something that is supposed to build up your testimony.
Masanja Television, we do gospel.